Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Asante sana Bwana Ateya na Melody.
Naam.
Nataka niwajulishe wasikilizaji kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya assessment na examination.
Mhm.
Mwanzo tukitaka kujua ukweli ni kutambua ya kwamba tuko katika huu mtaala mpya ambao ni mtaala wa umilisi. Umilisi ni kama ufundi. Unafaa lazima uangalie ndio ujue kwamba mtu amepata ule umilisi. Ule umilisi ambao wanafunzi wanafaa wawe nao ni kama namna ambavyo wanaweza kuwa na ubunifu.
Mhm.
Anaweza akafikiria mwenyewe akasema, nikitaka kwamba niende ni clean hii market, ni vipi ambavyo naweza nikavaa ili kwamba nijikinge kulingana na ile soko ambayo wanaenda ku clean.
Mm.
So haikukuwa ya kwamba wazazi watalazimishwa kwamba waende wanunue nguo, mavazi fulani, wanunue labda gumboots na kadhalika. Na katika ile hali ya kuwa na ubunifu wa hali ya chini, ndipo unaona kwamba kwa mfano mashule zote wanafunzi wamevaishwa magunia kwamba ndio wanaenda ku clean market.
Mhm.
Haikukuwa iwe kwamba ni magunia ndizo ambazo wanafunzi watavaa. Namba.
Oda, oda, andika. Wewe sasa wewe umekuja hapa na mambo tofauti.
Sikiza Ateya wewe.
Sio ati kutakuwa na polisi wanaleta mtihani na maafisa kutoka Examination Council.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu hii assessment inatakana iwe based on the local environment ya ile shule.
Nani anafanya assessment?
Sasa we mwalimu mwenyewe aliyefunza,
Nani anafanya assessment? Melody. Hukusikia tukia mimi hata nilidhani ni maafisa kutoka Examination Council
Nimekwama eh? Eh.
hakuna kitu kama hicho.
wamebeba.
Kuna maswali specific ambayo yameandikwa.
Manake katika huu mtaala wa umilisi hakuna kuficha mtihani kwamba ni siri. Kwa hivyo hauhitaji polisi.
Mkuje muangalie ikifunguliwa, mprove.
Mimi nataka niwaulize Melody na Tea.
Naam.
Kuna international schools kwa hii nchi.
Yes.
Mumewahi sikia mtihani wao unafanywa lini? Mumewahi sikia mapolisi wametumwa kule? Kwa nini? Wazazi wana jukumu kubwa ambalo watafanya katika masomo ya wanafunzi wao wakati huu ukilinganisha na ile 844. Ndiposa unaona kama ili swala la kwenda sokoni ni kwamba mwanafunzi alikuwa akae na mzazi wake wajue ya kwamba ni njia ipi ambayo mzazi atamsaidia ili kwamba anapojiandaa kwenda kung'arisha lile soko awe hata mzazi naye ametoa mawaidha yake. Lakini wajua Ateya, that is why tunahimiza kwamba kuwe na maadili mema katika nchi, kwa sababu kuna zile shule ambazo zinaona opportunity katika kila kitu.
Kutengeza pesa.
Yeah. Kwa hivyo skuli itakaa chini waseme kwamba kuna yale mahitaji, kwa hivyo sasa yapitishiwe kwa mzazi. Na ndiposa ulisikia waziri alikuwa anasema kama kuna zile shule ambazo zinaona kuprint hii karatasi ni ngumu, kwa nini mwalimu asiandike hata kwa ubao na watoto wafanye ile assessment? Yeah. Kwa hivyo sio lazima walipie, lakini tunajua kwamba shule ziko na mahitaji mbalimbali. Kwa hivyo kuna zile shule ambazo zitakuwa na uwezo ya kuwapa hili zoezi bila kuchaji wazazi, na kuna zile kama hiyo ambayo unazungumzia ambayo labda mwalimu mkuu atakaa na kamati yake aseme kwamba tutachaji wazazi shilingi 350.
Mlisema hii system hakuna mtu amefail, wote tu.
Eh.
Hii system Bwana Ateya, hakuna swali ya kwamba mwanafunzi mmoja atafail ama mwingine amepita kuliko mwingine, kwa sababu lengo la hii assessment mwanzo ni kujua zile competences ambazo mwanafunzi amepata, kwamba alifunzwa Kizungu, alistahili ajue kuzungumza.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo anaweza kuzungumza ama hawezi akazungumza. Anahitaji muda zaidi ama yuko sawa, anaweza kaendelea aende katika grade nyingine. Hii mfumo wa elimu hau encourage competition. Kwa hivyo hakutakuwa na zile kwamba wangu amekuwa number 1 mwingine amekuwa number 10. Kwa hivyo hakutakuwa na zile position kwamba huyu ni number 1 na huyu ni number last.
Andika.
Na kila mwanafunzi anafaa aendelee kwenda katika kiwango kinachofuata.
Kinachofuata.
Andika.
Matokeo, ina maana kwamba matokeo hayatakuwa yakitangazwa.
Matokeo sasa hayatakuwa yakitangazwa kabisa, kwa sababu matokeo yatakuwa yanalingana na ile environment ambayo mwanafunzi amefanyia ile assessment.
Mm. Eh.
Yeah. Kwa hivyo hayatakuwa yanatangazwa.
Kwa hiyo swali lake litaendana na huyu Otile.
Yeah.
Otile naye akauliza, kwa hiyo hatutakuwa tukijua nani anaenda Alliance High School, nani anaenda shule ya village.
Tunapoelekea kwa miaka kama 5-6 ambayo inakuja, Hakuna mtu atakuwa anazungumzia hata kuhusu Alliance.
Uh-huh.
Kama unajua saizi Alliance imepewa day scholars wakati huu. Hata Kenya High na day scholars, State House Girls iko na day scholars na kadhalika.
Mhm.
Jambo ambalo tunataka ni 100% transition, kwamba kila mtoto ambaye atatoka grade 4 ataelekea grade 5, wote waelekee grade 6, wote waende grade 7 like that, mpaka wote wafike grade 12. Kwa hivyo swala ya kwamba ni nani anaenda Alliance, ni nani anaenda Maseno School halitakuwepo, kwa sababu hizo tofauti zimeletwa na kule ku announce kwamba hawa wamefanya vizuri kuliko wengine.
Mm.
Na kumbuka kwamba kuna wakati ambao ukweli ulijitokeza kwamba shule nyingi zimekuwa zikiiba mtihani.
Okay. Naam.